Hello. Umewahi kutana na watu wa namna hii hapa? Anakwambia si hatufanyi sex. Yani ni mjoli au ni wajoli? Ni watu wa Mungu anambia si hatufanyi sex bwana. Na wanajiona kabisa wako sawa lakini hawafanyi sex lakini vitu wanavyofanya pase ni sex kabisa. Yani hawafanyi sex lakini utakuta kuna kiss, kuna some acts, kuna some touches, yani kuna vitu fulani ambavyo wanafanya in real sense, hivyo vitu vyote vina count to sex. Inabidi tuwe na perception tofauti juu ya sex. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba amtazamaye tu mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Yaani unajua kuna vitu fulani vinafanya ambavyo vinaamsha hisia zako za mapenzi ndani yako, lakini ambapo unakuja ambacho tuseme ambacho wewe unaona kwamba umewin ni kwamba kwa sababu tu haufanyi sex. Lakini listen my friend, vitu vyote ambavyo unafanya ambavyo vinakuwa vina trigger mazingira ya sex is sex per se. Imagine you are kissing, you guys you are doing romance, au maybe labda mnafanya some acts au some touches ambazo kwa namna moja na nyingine zinakuwa hazina utukufu. Kwa hivyo vitu vyote they are counted to sex. Kwa hiyo usikuje kwamba sex ni kitu kile chenyewe, ni sex tu yenyewe ambayo watu wanafanya wakiwa sana. No, hivi vitu vyote ambavyo tunavifanya around ambavyo vinachochea hisia zetu za mwili they are counted to sex, kwa sababu tayari pale unakuwa umesha trigger some hormones ya kufanya kile kitu, tayari ushatamani kufanya kile kitu, ila ni kwamba tu tuseme kwa namna moja nyingine hamjafanya hicho kitu. Kwa hiyo you must keep in your mind kwamba chochote kile ambacho unakifanya, kuna some acts unajua tu mwenyewe kwamba namna gani ambayo unafanyaga na namna gani inakuamsha mwili wako. Na hapa natamani nizungumzie kitu kimoja cha muhimu. Inabidi kila mtu ujue namna gani ya kuuweza mwili wako. Kila mtu mwili wake ana namna yake tofauti ambavyo ana react kwa vitu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye yeye akishikwa mkono hana shida, lakini kuna mtu mwingine ambaye akikumbatiwa na mdada, yale maziwa yakimgusa tu, yaani anahama dunia, yaani akili yake inatoka kabisa. Umeona? Lakini kuna mwingine ambaye akiguswa hivyo ana shida. Kuna mwingine ambaye maybe labda wakikaa tu yeye na mdada tu wakiongea tu, wanaweza kuongea tu story tu zingine, lakini akili yake ikahama. Kwa hiyo you must know wewe upo kwenye category gani. Ndio maana Paulo anasema kwamba kila mtu ajue kuweza mwili wake katika usafi na utakatifu na heshima. Umeona? Kwa hiyo wewe inabidi ujue kwamba okay, mimi bwana kipengele changu kipo hapa, yani nikifanyika hivi na hivi panachangamka, nikifanyika hivi na hivi panachangamka. Kwa hiyo wapendwa, tusi relax sana tukawa tunaishi kama watu dunia hii kwenye kipengele, especially as Gen Z. Kwa mfano, kuna some chats tu wenyewe unamwambia mtu you look sexy. Huyo ni mtu wa Mungu, mnakuwa kwa unamwambia you look sexy, yani what sex has to do with God? Yani hebu connect up, unamwambia you look sexy, yani you look like a candidate of sex. Sio kwa kuna some maneno ambayo tunaweza tukawa tunayaongea ili sio mazuri, na kuna namna fulani au nyingine inaweza yakachochea hizi hali za mapenzi kati yetu, especially unapokuwa una date na mtu wako. Kwa hiyo make sure kabisa kwa wale vijana ambao mnatamani kudate kwenye mahusiano, hakikisha unaujua mwili wako ili uweze pia kushinda kwenye hili jambo la ngono. Make sure kabisa kwamba you know how your body function. Ijue kabisa kuna, sijasema kushikana mikono ni vibaya au kuhug ni dhambi, hapana, lakini inabidi ujue kwamba okay, nikishikana mkono kinatokea nini, nikihug kinatokea nini, nikikisi kinatokea yani. Kwa mfano tena kuna paka hata hizi debate, kukisi ni dhambi au sio dhambi? Kwa nini unataka kukisi? Yani mjoli, yani why unataka kukisi? Yani why you want to kiss? You know, safari moja wewe na safari nyingine. Biblia inasema nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Huko kukisi huko ndio kuna zaga mambo mengine ambayo baadaye nayosema Bwana turehemu. Bwana ni kweli aturehemu, lakini ni vitu ambavyo implication zake hatuwezi tukaziepuka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tukiambiwa mapema tuvifanye vinakuwa vinatusaidia sisi na ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa mfano, sex before marriage sio kitu kizuri. Kwa mfano, mimi nimekutana na shuhuda za watu wengi ambao amewahi fanya sex before marriage, amekuja kuingia kwenye ndoa, yani anaona kabisa mume wake amridhishi kabisa, yani anamkumbuka Hasani, sijui anamkumbuka Juma, yani anakumbuka alipokuwa anafanya mapenzi na Juma na Hasani, afu akimwona mume wake anaona kama da, yani kama anazingua sana huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo sometimes lakini imagine kwamba mimi niko fresh, sijawahi fanya sex before marriage, na mchumba wangu yuko fresh, hajawahi fanya sex before marriage, then tumekutana kwenye ndoa, hatuna experience yoyote ile ya nyuma, kwa hiyo ni kama tuna start fresh. Lakini mtu ambaye tayari ana background mengi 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 nyuma, yanakuwa kuna namna moja na nyingine yanamzuia yeye huyo mtu kuenjoy ndoa yake. Kwa hiyo sio kama Mungu hajakusamea, Mungu amekusamea kabisa. Mungu yeye amekutakasa na uko safi, lakini kuna some implication kuziepuka inakuwa ni changamoto kwenye ndoa. Ndio kama hivi.
Maybe your sex scenes na mume wako, na mke wako, lakini ukiwa mbona kama hafanyi kama kuna namna fulani ushazoea, kuna watu fulani ambao ushazoea kukutana nao mara kwa mara, ambao kwa hiyo ukichukua ile experience yao unapoileta kwenye ndoa unakuta hiyo kitu nini hamna. Kwa hiyo sometimes Mungu anakuambia tusiingie kwenye sex before marriage. Sio kama Mungu hataki tu enjoy sex, no. Mungu anataka tu enjoy sex, lakini muda wa kuenjoy si huo ambao sisi nini tunaotaka nini tu enjoy. Kwa hiyo ndio maana vitu ni muhimu sana kuvizingatia. Sasa kuna namna fulani ambayo pia hata vijana wa Kristo tumekuwa kama tunakuwa pushed na namna ya dunia hii au namna ya vijana wa dunia hii ambapo wanaenenda kwamba na usioje mbuzi kwenye gunia. Umeona? Yaani kuna imani fulani ambazo tumeziinput ambazo na sisi pia tumeziamini. Kwa hiyo mimi siwezi kuuzia mbuzi kwenye gunia, lazima kwanza ni test mitambo. Alafu nikisha test mitambo nione inakuwaje. Lakini kiuhalisia hivi vitu they are contrary to the word of God kabisa. Mwanzoni walikuwa wanafanyia watu mwanzoni. Na unajua hivi vitu pia ndio vinaanza kumdogodesha Mungu au vinaanza kutoa imani yako kwa Mungu, vinaanza kutoa imani yako kwa mtu. Okay, ukigundua kwamba umeuziwa mbuzi kwenye gunia kabla ya sex, kabla ya ndoa I mean, kwa hiyo utazini na wangapi mpaka ujue kwamba okay, hapa sijauzia mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo jamani, hizi ni manipulation za shetani na ni uongo shetani ambao anajaribu kutuangamiza vijana wengi kwenye ngono, na mwisho wa siku unakuta vijana wengi sana tunakuja kuangukia tukuta tumeanguka sana kwenye hii zinaa nini au kwenye hii changamoto au kwenye hii dhambi ya nini ya zinaa. Inaharibu hatima yetu, inaharibu uwezo wetu, inaharibu vitu vingi sana ambavyo maybe tumevifurahia sana na ni vya kuvifurahia tukiwa kwenye nini, kwenye ndoa. Kwa hiyo my friend, that was just an ABC of some purity stuff and addiction. Have a good day, nakupenda.